Ndio maana umekutana na askari hapo, kwa sababu tusingependa changamoto ya pande mbili iweze kuwa na sura ya uvunjifu wa amani, na hatutafika huko.
Lakini wito wako nini kwa pande zote hizi mbili?
Kama nilivyokuambia awali, tuko kwenye vikao na nimeshakutana nao zaidi ya mara mbili na tunaendelea na vikao. Naamini kwamba tutamaliza kwa usalama tu.
Labda wewe na matumaini lini?
Wao wanajua viongozi na nakutana nao, nimeshakutana nao sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo tunaendelea na vikao, lakini kikubwa ni kwamba tofauti ya pande mbili isiende kuathiri waumini ambao wao wamesimama kwenye mlengo mmoja wa imani yao tu.
Asante.
Ndio kikubwa, yani hatutaki pande zote mbili tofauti ya kiuongozi, kwa sababu ni changamoto za kiuongozi. Sasa katika hizo changamoto za kiuongozi waumini, haileti picha nzuri waumini kuwekwa katikati ya mambo yote haya yanayoendelea.
Sawa mkuu, tunakutakia kila la heri.
Amina.